Katika magazeti kwa siku ya leo kitaifa ni kuhusu matokeo hayo ya mtihani wa kidato cha nne kwa mwaka 2016, ndio habari iliyopamba magazeti takriban yote kwa siku ya leo. Tukianza na Habari Leo linaandika shule sita Dar hoi matokeo kidato cha nne. Hili ni gazeti la Habari Leo, lakini pia limepambwa na picha ya Cynthia Msechu ambaye ni mwanafunzi bora wa kike kitaifa katika matokeo ya kidato cha nne mwaka 2016 kutoka shule ya sekondari ya wasichana St Francis. Tunaye hapa studio, na pia kwa upande mwingine yupo Alfred Shauri, yeye ni mwanafunzi bora kitaifa katika matokeo hayo ya kidato cha nne mwaka 2016, yeye akitokea shule ya sekondari ya Fedha. Hili ni gazeti la Habari Leo, lakini kuna habari nyingine pia ikiandika mvua kubwa yaangamiza maisha ya watu wanne. Habari hii inaandikwa kutoka wilayani Mpwapwa mkoani Dodoma. Kwa undani zaidi pata nakala ya gazeti hili. Taifa kuwa na ziada ya chakula tani milioni 3. Tugeukie katika gazeti la Jambo Leo ambalo linaandika daa nyanga nyanga kidato cha nne 2016, shule sita za kata za yuko kundi la 10 mbovu. NECTA yasema ufaulu kitaifa umeongezeka. Obama amvaa rasmi Trump kuhusu uhamiaji. Habari hiyo inaandikwa kwa undani ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia serikali yaunga mkono mgomo wa wavuvi, ukurasa wa 3 wa gazeti hili utapata kwa undani. Gazeti la Majira linaandika wavulana watesa matokeo kidato cha nne, Dar yaongoza shule 10 za mwisho, mwanafunzi bora atoka Fedha. Katika habari picha ni makamu wa rais Samia Suluhu Hassan akizungumza na mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF Profesa Ibrahim Lipumba alipomtembelea ofisini kwake Ikulu Dar es Salaam hapo jana. CUF bara wasema hatuna bodi ya wadhamini, wasema muda wao umeisha, wapeleka ruzuku wilaya 82. CCM Iringa yavuna vijana 120 kutoka upinzani. Gazeti la Uhuru linaandika upungufu wa chakula tani 35,400 zahitajika kwa miezi mitatu, athari kujitokeza kutokana na kukosa mvua. Sweden Norway za nyima fedha LHRC. Kwa undani zaidi ni ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti la Daily News lenyewe linaandika kuhusiana na Dar kutofanya vizuri katika matokeo ya mtihani wa kidato cha nne, na pia gazeti la Daily News linaandika kuhusu Rais Magufuli kufanya mazungumzo na viongozi wa Afrika na pia kuwaalika kuja Tanzania. Tukigeukia katika kurasa za michezo, tuanze na Uhuru linaandika mkwasa ula Yanga, lakini pia Simba yaitosa Mamelodi, serikali yatenga shule za michezo. Majira linaandika Simba nao waikacha Mamelodi Sundowns, ndivyo linavyoandika gazeti hili. Na mkwasa rasmi Yanga, Boko Kingue kuikosa Ndanda FC. Gazeti la Jambo Leo linaandika mkwasa katibu mkuu mpya Yanga, habari ambayo tumeiona pia katika magazeti mengine na katika habari zetu za michezo. Simba yaiwinda maji maji. Na gazeti la Daily News nalo habari yake kubwa ya kimichezo ni kuwa Mkwasa asema kuwa nafasi ya kazi ya Lwandamina bado iko salama katika klabu ya Yanga. Tamati ya dondoo hizo katika awamu ya kwanza ya kipindi hiki cha Jambo Tanzania na.